Bungeni. Kamati ya bunge, wabunge wetu hapa chini ya mbunge wa Madaba Kizito Mhagama, walipokea maoni ya watu 1702, na Chadema walipoona mswada umepelekwa bungeni, huku walikataa, wakakimbilia bungeni, wakaenda wakatoa maoni yao. Baada ya kutoa maoni yao, mswada ukapelekwa bungeni, tukapata sheria mbili. Sheria ya kuwa na tume huru ya taifa ya uchaguzi. Zamani ilikuwa inaitwa tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria mpya, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwamba zamani wale wajumbe walikuwa wanateuliwa na rais, lakini sasa kutakuwa na kamati ya usaili itakayoongozwa na jaji mkuu wa Tanzania na jaji wa Zanzibar na wajumbe fulani na katibu wa kamati tume ya utumishi wa mahakama. Watapeleka watu, watapeleka maombi, nataka kuwa mjumbe, halafu wao watashauri ili rais aweze kuteua. Ni mabadiliko makubwa. La pili, kwamba zamani ilikuwa ukiwa na wajumbe wale wanaweza kumuondoa wakati wote. Sasa hivi rais hawezi, mpaka kamati maalum ikae ijiridhishe na kumshauri Mheshimiwa Rais. Hayo ni mabadiliko makubwa. Lakini sheria ya pili ni sheria ya uchaguzi kwa ajili ya rais, wabunge na madiwani. Sheria hii imefanyiwa marekebisho. Zamani uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi. Sasa wakurugenzi hawatasimamia uchaguzi, uchaguzi utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. Lakini la pili, kulikuwa na jambo la kupita bila kupingwa. Hakuna tena kupita bila kupingwa. Na sheria hii imeanza kutumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa Lissu reforms hizo hazioni, na yeye ni mwanasheria. Na hoja yake ukiwasikiliza anakuambia tumechoka uchaguzi kusimamiwa na wakurugenzi. Nani kakwambia utasimamiwa na wakurugenzi? Tumechoka hii hengua hengua. Nani kakwambia? Lakini Lissu na wenzake ndio waliokuwa wabunge miaka 10 kabla sheria hiyo haijabadilishwa. Lakini leo wajiulize, wakati ule waliwezaje kushinda uchaguzi na kutangaza? Chama cha Mapinduzi kinaamini mabadiliko yaliyofanyika ni makubwa, na tume ya uchaguzi itakuwa huru na uchaguzi utakuwa huru na haki, na atakayeshinda kwa haki atatangazwa mshindi.